Watazamaji wapendwa, this is Reignhood Media. Karibuni sana. Mimi ni wako Naomi Akinyi na leo tuko naye mama wetu mpendwa, Mama Susan Kadide. Mama Susan Kadide anajulikana kama bibi yake Nuru katika kipindi cha Pete. Pete ni kipindi ambayo ni Swahili drama yenye ina take place pale Maisha Magic East kuanzia Monday mpaka Wednesday saa 2 usiku. Mtazamaji mwenzangu, Mama Susan, shikamoo mama.
Marahaba.
Karibu sana Reignhood Media.
Shukran.
Mama Susan Kadide, mimi nimependa sana vile unavyo act pale Pete. Ningependa tu kuuliza ulijipataje Pete mama?
Pete niliitwa, huwezi kwenda kwa kikundi ambacho hukuitwa. Niliitwa kama msanii mkongwe, nikapatiwe pati ambayo ilikuwa ni ya mtu mzima.
Naam. Na ulivyoitwa ulifurahia ama hiyo ujumbe ulipokea vipi?
Nilifurahi, na kama msanii ni kawaida yangu mimi nikiitwa nafurahi.
Na kando na Pete, je, watazamia kuwa kwenye kipindi chengine?
Kwa sasa sitazamii kwa sababu Pete bado ni changa na bado yaendelea. Kwa hivyo siwezi kuchukua kipindi kingine ikiwa niko kwa Pete. Na unajua Pete tumepelekwa mbali, Funzi Island. Huwezi kutoka kule. Kwa hivyo siwezi kuchukua kipindi kingine.
Naam. Na kwa saizi ni hiyo acting peke yake ndio unafanya ama kuna vitu vingine pia umejiinvolve nayo?
Mimi nafanya acting, lakini mimi mwenyewe ni scriptwriter. Profession yangu ni scriptwriter. Kwa hivyo tuko mapumzikoni, lakini naandika. Sasa mi nikiwa kule najua nimeandika, nimeachia watu wanacheza, ikiwa wamebahatika kipindi kitachukuliwa.
Na kama wewe ni scriptwriter, unapataje watu wa kupata hizo script na watu ambao wana act?
Mimi kama scriptwriter huandika story, manake niko na kikundi changu mwenyewe kinaitwa Mwambao Wazalendo Movies. Kuna director, kuna marketing manager, yani tuko na kikundi cha sana wasanii wake. Kwa hivyo mimi nikiandika naacha, mimi naenda kuact kule, huku kazi inaendelea.
Barabara kabisa. Naona mama umejipanga kikweli kweli. Katika kikundi chako ni umesaini wasanii wangapi kwa saizi?
Wasanii ni wengi ambao wako, wengine wameshachukuliwa kwa vile unajua movie industry mpaka uwe ngangari. Sasa vipindi ikiwa havikuchukuliwa, wasanii wangu wanakwenda kwa vikundi vingine ama wanachukuliwa kwenda kuact kwingine, na hiyo siwezi kumnyima mtu riziki yake kwa kuwa yuko pale kwangu. Kwa hivyo nina wasanii tofauti tofauti, wageni wa zamani. Kwa hivyo wengi ambao wana act kwenye media houses hivi sasa, wengi ni wasanii wametoka kwangu.
Naam. Na huo unatafuta nini kwa msanii ili mtu wa act, ili mtu awe kwa kipindi? Wewe mwenyewe kama scriptwriter, huo unatafuta nini?
Mimi sitafuti kitu chochote, bali nataka kumkuza, kwa sababu usanii mtu huzaliwa nao, na yule ambaye hakuzaliwa nao lakini anapenda kuact, akija kwangu nitamfundisha, nitamfunza mpaka aelewe usanii ni nini. Kwa hivyo usanii sio kuwa mtu ansomea, manake mimi kama scriptwriter sikusomea, lakini ni passion yangu toka niko skuli. Nilikuwa napenda kuandika sana na niko ni storyteller mimi.
Barabara. Aya, na vile kwa saizi kuna auditions zozote zenye zina take place kwa group yako?
Kwa group yangu hakuna, Kwa sababu bado tutarudi kwenda funzi. Kwa hivyo sasa wale niliowaacha kila mmoja ameenda kwa vipindi vingine, lakini niko na script ambayo mtu anaweza kuja kuchukua. Pia huwa anauza script akapeleke kwa kikundi chake. Lakini kwa sasa mimi nimeungana na hawa Reignhood Media, pia ni vijana ambao pia wanataka kukuzwa. Sasa wamenishika mimi, sasa niko na wao, niko nazungukia vikundi vingi vya vijana ili kuwakuza kisanaa.
Naam kabisa. Nimeona mama wapenda sana talanta. Na kwa kweli hapa Coast kweli kuna talanta.
Nashukuru nayo talanta, nashukuru. Hata hivi juzi Disemba nilipata zawadi ya Lifetime Achievement kutoka Nairobi.
Kongole mama. Na je, huwa uko hapa Coast peke yake ama pia unaendea huo side za bara?
Sijaanza kwenda bara, niko hapa Coast peke yake, kwa sababu hapa Coast peke yake kuna vijana wengi, kuna wengi wasanii wanataka kukuzwa, na kule bara siwezi kwenda manake sijaitwa, mtu mpaka uitwe. Kwa hivyo sijaitwa, mimi nashughulikia vijana wetu wa pwani.
Asante sana mama. Watazamaji wapendwa, vilivyomsikia Madam Susan Kadide ni mama mwenye yapenda sanaa katika roho yake. Ningependa sana kama hujaiona Pete, tafadhali ingia pale Maisha Magic East Jumatatu mpaka Jumatano saa 2. Mtazame Mama Susan Kadide. Shukran sana mama.
Shukran sana pia wewe.
Asante sana.